Ndabaramukije inshuti bakunzi mukurikira ibiganiro cyo kuri DJ 5257. Na telefone umuririmbyi tubonane na yambwiye ko ari ngaho kuri alimentation, reka nzunguruke ndamurondere hama tuvugana abiri atatu, muraza kumubona, ni surprise. Karibu. LOLILO. Mambo.
Safi kabisa.
Ikintu kintwengeje ni mukizi. Yani nakuja nakutana amevaa jeans na mimi nimevaa jeans.
Unajua
Kama tumesikilizana vile. Mambo
safi kabisa, namshukuru Mungu mzima.
mzima. Nakuona kuja kuemea nini?
Yes, kama kawaida nakujaga hapa kununua vitu kwa sababu ya watoto wangu wanapenda sana na kupataga vitu venye vya nje vingi vinakuwaga viko hapa.
Okay, mambo sasa.
Safi, namshukuru Mungu.
Na umebadilisha look.
Kama kawaida, si unajua mimi huwa nageuka kila dakika kila dakika.
LOLILO, baada ya Kita, wimbo wako ambao una trend sana, watu wengi wanaopenda sana. Umejisikiaje kama LOLILO?
LOLILO kama kawaida, huwa unajua Simba ni Simba tu. Na nafanya kazi, kazi ninayofanya huwa inanisaidia sana kwa sababu unajua kazi yenyewe ni ndo nani msingi wa maisha. Kile unachokifanya kikitoka vizuri unamshukuru Mwenyezi Mungu, na vile vile mafans wangu wamenisupport sana, ni kitu kikubwa kwangu, nafurahi sana kwa hicho kitu. Yep.
LOLILO, kwa nini umebadilisha look?
Nimebadili look kwa sababu najua dread, kila mtu dread, kila mtu dread. Hata muuzisha vitumbua barabarani dread. Sasa inafaa ni change look. Unajua tena kazi ya mtu. Ha? Vile venye mtu anataka kwenye roho yake ndo anaweka tu.
Burundi kuna wasanii wanajiita Simba. Na wewe pia ni Simba.
Yep.
Ukisikia mtu mwingine anajiita Simba, wewe unajisikiaje?
Huwa nasikia raha sana, si mtu ameiga kuniita jina langu, akishajiita jina langu anakuwa ameiga mimi, na kila mtu anapata riski, labda kupitia mimi atapata riski au kupitia mimi atajulikana, sababu mimi najulikana kwanza. Alafu ni kazi yangu. Nikishajulikana inakuwa ni kujulikana tu. Sasa huyo mwatajiita jina langu anakuwa anataka ajulikane kupitia mimi. Yeah.
LOLILO, baada ya wimbo wako Gita, ya wimbo gani ambao tutegemee tena wafans wako?
Mafansi wangu nafikiri kuna nyimbo yangu mpya inaitwa Romeo and Juliet. Romeo and Juliet itatoka mwezi wa 6 kama sikukosea, na video yake nafikiri kitakuwa ni kitu kikubwa. Nimeshawaidia sana mafans wangu, nimeshawaambia kama kinakuja kitu hicho kitatengenezwa na maproducer wawili. Peniel on the beat ameshatengeneza yeye, amemaliza mambo yake, inabakia Liser Classic.
Liza wa WCB. Oh, hongera sana.
Nashukuru sana.
LOLILO, tunakuzoea sana kwa, yani ulikuwa ukitoa wimbo naweza kusema kwa kila wiki, lakini sasa hivi umepunguza speed. Ni mkwanja umepunguka au?
Nafikiri kama unapofanya kitu kizuri, kipe wakati watu wakijue, kipe wakati kijitambulishe, na unajua kizuri huwa kinajiuza. Yep. Sio kufanya nyimbo 30. Naona siku hizi mtindo wa wasanii wengi huwa wanatoa nyimbo 40, 50 kwa pamoja. Sasa nafikiri huwa zinauana zao kwa zao. Lakini ukifanya nyimbo moja ikatoka vizuri, ikamaliza hata miezi 4, miezi 5, miezi 6, kwa nini isikae? Inakaa. Tazama kama nyimbo yangu Bimamatwe imekaa miaka mpaka leo watu wanaipenda. Na kwa nini sifanyi nyimbo ikamaliza miaka mingi? Ikimaliza miaka mingi huwa ni nyimbo inanipa na hata mimi promotion. Na kwa nimefanya kitu kikubwa.
Yeah.
Yep.
Na kwa watazamaji ambao wanatufuatilia, LOLILO sasa hivi ana watoto wangapi?
LOLILO ana watoto 4 na wawili ndio naishi nao, Rahma na Salumu, wawili wengine wanaishi nje. Nafikiri unaona vitu vyao, huwa nakuja kuwachukulia vitu hapa. Nikifika nyumbani kila mmoja ananibana, papa hapa hapana. Anajua chake nimeleta kitu gani. Yeah.
LOLILO, mara nyingi kwenye konseti zako tunakuona unapanda na mke wako kwenye stage, anakatakata mauno pale. Ile haikupi shida kweli?
Unajua mke wangu mimi mbele ya kupendana na yeye nimemkuta kwanza anafanya kazi yake. Amekuwa modo. Sasa kuwa modo anapenda vile vitu. Siwezi kumkosesha vitu vyake, nimekutana na vipenda. Kwa nini mkosee? Sasa akipita pale huwa anajisikia na yeye iko. Ndo ni kazi yake kwa. Naona sio vibaya kwangu mimi, haina tatizo. Mtu akifurahi na wewe mkafurahi pamoja, haina tatizo hata moja. Yep.
Naona wewe ni tafu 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 kabisa. Yaani inaonekana unakula kula vitu vya hivyo ndio maana unakuwa tafu tafu nini? Unaona? LOLILO. I say. Na vipi kuhusu LOLILO, tukizungumzia upande wa muziki, kuhusu management?
Nashukuru sana kwa hilo swali. Nafikiri LOLILO wamekuwa najua hana management, na toka naanza muziki nimekuwa sina management, lakini toka nimepata management inaitwa Gweza Group Company. Gweza Group Company ni management imejitolea kunichukua mimi na kumchukua Shani Queen.
Na nafikiri wameona kama tunaweza, na ndio sababu wamechukua si wawili.
Wakachukua nyie wawili tu. Hao ndio wanataka kuwarudishia ka zamani kale ka LOLILO na Chanel.
Hapana. Hapana, wameona tuko wasanii wa zamani na mpaka hivi tukingani kwenye stage hatujaanguka na kazi yetu inaendelea kuwa nzuri, na nafikiri wamefurahia hicho kitu, tuendelee tunafanya kazi pamoja. Yep, na nafikiri ndio wanafanya gharama zote na ndio wananisimamia na ndio wananiongoza. Miongozo yote inapitika hivi mpaka nyimbo yangu imalize miezi 4, miezi 5. Sijatoa nyingine, ni kuongozwa. Yep.
Bwana, kwa vitu kama hivi leo nitakuwa mgeni wako.
Karibu, karibu.
Sio siri, vitu vikali nini?
Unajua watoto wangu huwa wanapenda penda mavitu vya hivi, huwa ninachukua chukua. Yep.
Vitu kama hivi.
Yeah.
Nakwambia leo nitakuwa mgeni wako.
Karibu, haina noma. Nafurahi sana, napenda wageni sana.
Umeona eh?
Yep.
Na LOLILO tu baada ya Gita tutegemee wimbo mwingine lini, kama video? Umetuambia kuna ile inakuja ya Romeo and Juliet.
Juliet, yep. Inakuja audio na video.
Inakuja audio na video.
Yeah, inakuja audio na video, na Mungu akipenda huko kope inaenda naweza kutolea video huko huko. Yep, ikaja ikatangulia mimi mbele ya kuja huko.
LOLILO umesha kufanya collab na Diamond na kitambo yani. Na kwa sasa hivi msanii gani wa Tanzania au wa East Africa ambao LOLILO anawishi tena kufanya naye kazi?
Kama gisi nilikuwa nimeshawaambia mafans wangu, napenda nifanye kazi na Chameleone. Vile vile napenda nifanye kazi na HARMONIZE. Niko najipanga, nafikiri mambo yatakuwa mazuri siku zinazokuja. Nikishamaliza hiyo nyimbo, zingine nyimbo zitakuwa ni collab.
Je, ushaongea nao na wakakwambia hawana tatizo au?
Kuongea nao ni kimoja na kusikilizana nao ni kingine. Kuongea watu tunaongea, lakini bado sijawaambia mambo ya masikilizano kufanya mziki pamoja.
LOLILO tukijaribu kuangalia we ni msanii wa kitambo sana. Yaani enzi tungali wadogo, Saga Plage, LOLILO LOLILO LOLILO. Kwa sasa hivi unajikuta kwa stage na watoto wadogo wadogo, na ukiangalia mziki wenyewe Burundi haulipi. Kitu kingine ambacho LOLILO anakifanya cha kuweza kumuendesha maisha ni kitu gani?
Naweza kusema ukisema eti mziki haulipi hapo sitakuelewa. Sababu mziki ndio unanilipia nyumba, ndio unaniwekea mafuta ndani ya gari, ndio unaniuzia gari, unasomesha mke wangu, unasaidia familia yangu, babangu, mamangu, babangu nimemuuzia gari, umenipa parcel niko najenga. Unasikia mziki unasaidia, mziki unalipa. Na ukisema eti watoto, sijaona mtoto kwenye mziki. Hakuna mtoto, wote wazee. Hakuna hata mmoja mtoto, sababu wameanza wamekawia. Wamekawia tu kufanya mziki na wanamaliza miaka mingi hawatumiki mziki. Sisi tumeanza mziki tukingali watoto wadogo. Kwa sasa hivi nina miaka 33. Hawezi kuniambia niko mzee, nikingali young. Ya, nikingali mdogo kabisa. Hao wengine wana miaka mingapi? 30, 31, 32. Sasa watoto gani hao? Wazee kama mimi.
Umeona eh?
Yep.
LOLILO, yani aisee kitambo sana ndugu yangu.
Kabisa.
No, tujaribu kuangalia kuhusu wanamuziki wa kike wa Burundi. Yupi ambao unaweza kusema mimi huyu naweza nikamchukua nikafanya naye kazi? Ukijaribu kuangalia.
Naweza kufanya kazi na Shani Queen. Shani Queen anajua kuimba.
Anarudi yule yule. Yani hao ni enzi zile huwa Warundi wanakuambia ngao kaa chini ya chugwangu.
Nakwambia no, mimi natizama mtu mwenye anajua kufanya kazi. Natizama mtu mwenye anajua kuimba. Hapana mtu mwenye anatumia pesa kutaka kujulikana, hapana. Au mtu mwenye anatafuta nini na nini kiki huku na huku eti jua ajulikane, hapana. Natizama kazi ya mtu. Shani Queen anajua kuimba. Shani Queen ana look ya msanii. Shani Queen ukimtizama unataka stage, anajua kuikamata stage. Unashaona hicho? Anajua kufanya hiyo kazi. Yep, ndio maana nafikiri kupitia mtu mwenye anajua mziki wowote ule, wakiwaweka hapo wasanii wakasema msanii fulani, msanii fulani, nafikiri anaweza kuchukuliwa huyo msanii ndo akaweza akafanya kazi. Yep.
Tuliwahi kuona mwanao anaimba na tukasikia audio kabisa umeiachia mtoto wako Rahma ule ambao umezaa na Shan Queen. So vipi, ameishia pale pale au kuna plani zingine za kuweza kumuendeleza kimziki?
Naweza kusema mtoto wangu nimeona siwezi kumuendelesha mziki au kuact cinema sababu amekuwa na act na naimba. Lakini naona siwezi kumuendelesha sababu akingali mdogo na iko kwenye masomo. Kwanza asome amalize, akishamaliza masomo yeye mwenyewe akitaka atafanyaga. Sababu mimi Mungu amenisaidia nimesoma, lakini sikuingia university. Nimeingia mambo ya muziki na nikaachia hapo. Lakini yeye nataka amalize aingie university afanye mambo yote yawe sawa, alafu mwenyewe akipenda atafanya. Atafanya.
Hey, kabisa ndo nakubali.
Yeah.
Na plani gani ambayo LOLILO anayo sasa ya mwaka 2019?
Plani ya 2019 nafikiri plani yangu ni kubwa.
Ni kujipanga. Nikishajipanga mwenyewe na mambo yangu, nikishatoa nyimbo yangu Romeo Juliet, kama gisi unaona niko nafanya maconcert mengi mikoani mbalimbali huko katikati ya nchi sana sana, huwa ndo nafanyia kwa kazi, na napenda huko kwa sababu mafans wangu wote wanione na wajue kazi yangu, wasizani napenda tu Bujumbura. Hapana, mimi natumika sehemu zote. Afu siwezi kusahau pe nimetoka Ngozi. Ngozi ni nyumbani Gatsinda, komine Mumbani, mbali sana. Na nikifika kule wakiniona na wakaona wapi nimefika leo, nafikiri watafurahi sana. Yep.
Kwa hiyo Lolilo ni mtu wa Ngozi.
LOLILO kizazi chake kikubwa ni kutokea ni Ngozi kabisa, Gatsinda, komine Mumba. Nimesoma Ibuye, nimesoma primaire Imurama, nikaja nikaendelesha huku. Nafikiri hiyo ni kila mtu anajua. Ni kwao na bibi yangu.
Ah, ndio kuona bibi yako, sio kuona baba yako.
Kwao na bibi yangu mza baba.
Ah, okay. So umetuambia plani za mwaka 2019, sawa, fans wasubiri nini haswa kutoka kwa Lolilo?
Mafanzi wangu wasubiri kama pako mambo mengi mapya. Mapya kabisa, vitu mbalimbali, na vitakuwa vizuri zaidi, kwa sababu kama sifanyi kazi nitakuwa niko narudisha nchi yangu nyuma. Na vile vile wasanii wenzangu na waomba vile vile watumike, kwa sababu wanatumika vizuri na wanajituma. Sitaki walale kesho au waanguke kwa sababu ya maneno ya watu au kukosa kujituma. Pamoja tutafika. Yes.
Ukijaribu kuangalia kuhusu mziki wa Burundi, kipi ambacho kusema hichi kinaniboaga mimi kama msanii wa kitambo?
Naweza kusema muziki wa Burundi, mu industry ya muziki ya Burundi, kuna vitu vya fulani fulani huwa vinatumiwa sivipendi. Kama unakutana kuna baadhi ya wa journalist huwa wanatia miziki ya watu hawajui kuimba wala hawajui muziki wowote, huwa wanatumia pesa, wanalipwa hela juu ya njaa, unakutana anamsifu mtu mwajui kazi. Hicho ni kitu kinaniuma sana. Wanapaswa wachange hayo mambo. Hayo mambo hatuyataki katika industry ya muziki. Pesa, njaa, nini inafanya uharibu kazi yako. Hicho kitu hatukitaki. Alafu kitu cha pili chenye sipendi LOLILO katika industry ya muziki wa Burundi, vile vile unakutana atupendani wasanii na atuheshimiani. Hicho kitu singekipenda. Nataka kila mtu ampende mwenzake, sio mpaka umpende eti mshinde pamoja. Unamheshimu tu, unajua ni mkubwa wangu au ni mdogo wangu, namheshimu.
Na kumsupport kwa kazi.
Yeah, unamsupport kwa kazi. Huwa mimi nawasupport sana. Naweka kwenye stati yangu au nawatoa katika Instagram yangu au naposti kunini ku Snapchat yangu. Kawaida hiyo. Au nawatia hata kwenye YouTube. Kwa nini? Wajulikane, waendelee na wenyewe. Inakuwa ni vizuri. Alafu cha mwisho cha sipendi nacho, kila mtu ajue place yake. Sio waze mziki leo au jana afu uanze kuonekana wewe unamvaa mtu kama kidumu. Haiwezekani, inakuwa ni ujinga wewe.
Hapo.
Kidumu ni legend. Yep, ni legend. Hata mimi nikimwona huwa nakaa chini nasema yes, my legend. Heshima. Au mvae Furious. Au mimi LOLILO, hapana. Tizama kwanza place yako, ujue place yako ni gani, umeshafika wapi, umeshatembea nchi ngapi, umeshatangaza nchi yako kiasi gani, alafu ndo uheshimu wengine na wenyewe watakuheshimu kwa kazi yako. Lakini umeanza mziki jana na hiti 5 6, unataka uparamia watu wanamaliza miaka na miaka 30 katika mziki, sio vizuri.
Na washikaji gani ambao LOLILO hataki kuwa nao?
Sipendi wanafiki. Washikaji wanafiki siwataki. Yep, nataka washikaji wote, ule uwe maskini, uwe tajiri, uwe nini, lakini uwe mkweli. Inakuwa vizuri.
LOLILO anatumia kilevi gani?
LOLILO anakunywa soda sana, soda au juice. Unaona nimechukua juice. Huwa napenda hivyo, au maziwa nikikaa na watoto wangu. Nimechukua ma popcorn yangu au manini haya tunakula kula pale katika maziwa na changa, inakuwa vizuri zaidi. Unawafunza watoto wako pole pole. Sio waoneshe watoto wako ni look mbaya, unaanza mapombe manini, si vizuri. Yeah, unajua si ni wazazi mbele ya yote.
Eh bwana LOLILO, nikushukuru sana.
Nakushukuru sana DJ Fani, nashukuru sana kuona mmetukamata na surprise zako huwa zinanishika sana.
Umeona?
Alafu tumetoka complete tunasikilizana.
Hiyo ndio
Noma sana.
imefika. LOLILO kavaa jeans na mimi navaa nyingine, why?
Ni hatari. Hiyo nimefurahi sana na Mungu akubariki, usibadilike, uendelee una support muziki wa Burundi ili muziki wa Burundi ufike mbali.
Asante. Eh bwana, nashukuru.
Na mimi nashukuru pia.
Watazamaji wangu, nadhani mmeenjoy. Tulikuwa na Lolo mzizi wa jiwe Simba Lolion. Nashukuru sana nyote ambao mlichukua muda wenu kuweza kuwa nami na LOLILO pia kwenye interview hii. Na shukuru sana pia kwa support yenu nyote ambao mnaendelea kunisupport kutoka chumba cha nne cha moyo wangu. Nawapendeni sana. Na cameraman wangu alikuwa ni Soso Black.
Ambao wananipa video nzuri nzuri hizi ambazo mnazoziona hapa. Nashukuru sana kwa support pia. Na kusema hii ni number 1 TV online. Nani anakataa? Hakuna. Napenda sana.